Abu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, leo ni siku nyingine, ni siku ya Jumatatu, tunajiandaa kutoka kuelekea katika makaburi ya Kisutu kwa ajili ya kuwaenda kuwazuru mashehe zetu na hasa babu yetu Mzee Ramadhani Majaliwa na bibi yetu Bi Sifa binti Omar. Hawa ni wazee wetu ambao wametulea katika dini, kwa hiyo tunakwenda kuwazuru, lakini pia kwa ajili ya kufanya dua, kuwaombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaombea rehma. Allah subhanahu wa ta'ala anawirishe makaburi yao, ayafanye kuwa ni raudhatu min riyadhil janna, asiyafanye kuwa ni hufra min hufari niran. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akirimu mashukio yao na apanue maingio yao na awakoshe kwa maji na theluji na bardi na awatakase kutokana na makosa kama vile inavyosafishwa nguo safi kutokana na uchafu. Kwa tutaelekea mpaka Magomeni, kisha hapo itaanza safari ya kwenda Kisutu. Endelea kufuatilia. Wallahu waliyu tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji wa Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV na Manazil Online TV, tuko hapa katika maeneo ya Kisutu katika kuburi almuslimin, makaburi ya Waislamu, na kama nilivyokujuzeni hapo awali, tunakuja kwa ajili ya kuwazuru wazee wetu, babu yetu Sheikh Ramadhani Majaliwa na bibi yetu Bisifa binti Omar. Hawa ni walezi wetu, wametulea katika dini na wamefanya kazi kubwa sana katika kuiendeleza dini, na hata vifo vyao nahsabuhum, tunawahesabu kwamba wamepata husnul khatima, wallahu hasibuhum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahesabu hivyo. Mzee Sheikh Ramadhani Majaliwa alikuwa ndio Sheikh wa wilaya ya Kishapu, lakini pia ni anatoka katika mji wa ilmu, mji ambao una asili ya ilmu kule Kigoma. Tumestafidi sana kupitia wazee hawa, na leo tuko hapa Kisutu, mahala ambapo walipopumzishwa. Lengo kubwa ni kufanya ikhlas na kuziwasilisha thawabu ziweze kuwafikia, na kama nilivyokujuzeni kwamba suala hili la kufanya ziara katika makaburi lina asli katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza yeye mwenyewe mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba idhini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alizuru kaburi la mama yake, Allah akamruhusu. Lakini pia akasema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha fa innaha tudhakiru alakhirah, au kama qala alayhi salatu wasalam, nilikuwa nimekukatazeni kuyazuru makaburi, basi nendeni mkayazuru, hakika kuyazuru makaburi kunakumbusha akhera. Kwa lengo kubwa hapa ni kuja kujikumbusha akhera, lakini pia kuwatakia dua wazee hawa. Lakini pia unapokuwa jirani na kaburi la maiti, yeye huwa anahisi uwepo wako. Mbali na kuhisi uwepo wako, huwa anafarijika, huwa analiwazika. Na hii ni athari kabisa kutoka kwa Amru ibn al-As. Alizungumza maneno kubaila wafatihi, kabla ya kufa kwake kidogo, akasema idha dafantumuni, mtakapokwenda kunizuru nyinyi, mtakapokwenda kunizika, basi kaeni kitambo kiasi cha mtu kuchinja ng'ombe na kugawa ile nyama yake, ili niweze kuliwazika pamoja na ninyi, niweze kufarijika pamoja na ninyi. Kwa hiyo maiti huwa anahisi uwepo wako pindi unapokwenda kumtembelea. Kwa hiyo tumekuwepo hapa na naamini kabisa wazee wetu hawa wanahisi uwepo wetu sisi, na hatujaja mikono mitupu, isipokuwa tumekuja na zawadi ya kuwaombea dua, na tunataraji Allah subhanahu wa ta'ala atayanawirisha makaburi yao, atajaalia kuwa ni raudhatu min riyadhil janna, lakini pia atakirimu mashukio yao na atapanua maingio yao, atawakosha kwa maji na theluji na bardi, na atawatakasa kutokana na makosa yao kama vile inavyotakaswa nguo chafu kutokana na usafi. Kwa inshallah tutasoma Ikhlasi 11 kisha tutaziwasilisha. Biniyati almaqbuli wa duai almustajab ila hadrat habibina Muhammad almustafa alfatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. اللهم أوصل ثواب ما قرأنا من سورة الإخلاص هدية منا نازلة إلى روح رمضان مجالوة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه مكانه في الجنة. اللهم إن كان محسن فزد في حسناته، وإن كان مسيء فتجاوز عن سيئاته، ولقيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما ينقى ثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبره هذا روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره هذا حفرة من حفر النيران. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أوصل ثواب ما قرأنا من القرآن، ما قرأنا من الإخلاص، هدية منا نازلة إلى صفة بنت عمر. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها مكانها في الجنة. اللهم إن كانت محسنة فزد في حسناتها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها، ولقيها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرم نزلها ووسع مدخلها وغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا كما ينقى ثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبرها هذا روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبرها هذا حفرة من حفر النيران. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها، واغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اجعل في قبورهم ضياء ونورا والفصحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Baada ya kuwa tumewarehemu wazee wetu hawa, labda kwa utambulisho, huyu anaitwa Sheikh Omar Ramadhani Majaliwa ambaye ni mjomba wangu mimi, lakini pia ndiye mtoto wa marehemu Mzee Ramadhani Majaliwa, lakini pia ni mtoto wa marehemu wa Bi Sifa binti Omar. Yeye anaishi hapa Dar es Salaam maeneo ya Magomeni. Ni mtoto wa kiume pekee aliyebakia katika watoto watatu, maana walikuwa wamezaliwa wao watatu, alikuwepo Qasim, Abdullah pamoja na yeye, lakini wale wawili Allah amewachukua, amewahitari kuwa katika ujirani wake, kabakia yeye ndiye mtoto wa kiume. Lakini pia kuna mama zetu wadogo, ambapo wa kwanza ni Madina, lakini pia yuko Sada binti Ramadhani, Mariamu binti Ramadhani na Bahati binti Ramadhani na Shani binti Ramadhani, na wao pia wamezaa. Kwa hiyo ni ukoo mkubwa. Inshallah tunataraji kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaratibu vizuri ili tuweze kupata hauli kubwa kila mwaka kwa ajili ya kuwakumbuka wazee hawa. Wazee hawa wamefanya kazi kubwa sana ya dini. Sisi tunazaliwa tunapata fahamu, yani tunapata akili, wao wako katika kupigania dini, wakifundisha Qur'ani, lakini pia wao ndio wakiendesha ibada misikitini, wakiwa ndio maimamu, wakiwa ndio mashehe. Hatujawahi kuwaona hata mara moja kwamba ndio wameingia kwenye dunia sasa wameachana na kuishughulikia akhera. Maisha yao wao ilikuwa ni akhera, na hata kupata kwao riziki kulikuwa kunatokana na kufanya kazi ya dini. Na ndio maana unaona walikuwa wakilima, wakijaribu kilima kidogo tu, neema inapatikana kubwa, wanakula takriban miaka 5 chakula cha mwaka mmoja. Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kabuli katika kipato chao ili waweze kuendesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunamuomba Allah atujalie tuweze kupata husnul khatima kama waliopata wazee hawa. Sisi tumewashuhudia wazee hawa wakati wakiondoka, wameondoka katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Maana husnul khatima huwa inajionyesha na suul khatima huwa inajionyesha. Wazee hawa wameondoka wakiwa katika husnul khatima. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumul qiyama awafufue wakiwa katika zumratu salihin, na awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia, asiwape vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, na sisi iwe ni ibra tuweze kupita katika nyenendo zao. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV na Manazil Online TV. Baada ya safari ya kutokea Kisutu Malaloni makaburini kuwazuru wazee wetu mashekhe zetu, tumerejea hapa nyumbani mtaa wa Kisangiro, ndipo sehemu ambayo alikuwa akiishi Sheikh Ramadhani Majaliwa, shekhe wa wilaya ya Kishapu katika mkoa wa Shinyanga. Hapa ndipo alipokuwa akiishi Magomeni, mtaa wa Kisangiro, Dar es Salaam, na ndipo alipofishwa hapa, lakini pia ndipo alipofishwa bibi yetu Bisifa binti Omar. Kwa inshallah, hata kama ni hauli tutakapofanya arrangement itakuwa ikifanyikia hapa, tutakuwa tukiwakumbuka wazee wetu wote iwe ni wazee wa Kigoma, wa Dar es Salaam, wa Shinyanga, wote tutaorodhesha, tutakuwa tukiwarehemu mahala hapa. Kwa inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya tunayoyaendea, kwani yeye ndio waliyo taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.